Tulisikiliza ama tumepata nafasi ya kuweza kuisikiliza track ya kwake TIMBBER ROZEE alongside Mtafya pamoja na MONI CENTROZONE tokea Dom City Town. Single inaitwa Leo Mbinguni. Umeisikiliza hapo kupitia Countdown ya JEMBEKA 20 wiki hii hapa kwa mara ya kwanza, na mtaani TIMBBER ROZEE wanamuita balozi wa Yesu kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza bana kuhusiana na hii hapa ngoma. It's like ni anatoa ideas ambazo zipo mbinguni, kwamba hivyo ni vitu ambavyo tutavipata huko mbinguni. Kwa hivyo track inafahamika pia kama Leo Mbinguni, that's why watu pia wanamuita balozi wa Yesu. Kimtamtaa sana hiyo imekaa. So tuko na TIMBBER ROZEE, mimi nisizungumze sana vitu vingi kuhusiana na ngoma yake mpya, na tutapata nafasi ya kumsikiliza hapo cause tayari tumekwisha kuconnect na yeye. So my brother, welcome to the show, kwa live right now kupitia Countdown ya JEMBEKA 20. Tuambie kuhusiana na hii hapa project ya Leo Mbinguni kwa mtu ambaye afahamu the idea, ulikuwa unawaza nini kuweza kuwasilisha kwa mashabiki zako kupitia hii hapa track, lakini pia the whole process, namna gani ambavyo project iliweza kukamilika, vitu kama moments pamoja na changamoto ambazo maybe ulizipitia before kuweza kukamilisha hii project.
Hii ni project yangu ya pili kabisa. Ya kwanza inafahamika kwa jina la Ngebe nilofanya na Bades, lakini pia situation ya kwenye video yangu nadhani mliiona pia na mlinipa pole sana, lakini hii project ya pili imekuwa kitu tofauti sana. Imekuwa ni project ambayo imenipa nguvu kubwa sana, featuring yangu yote imekamilika ndani yake. Nadhani changamoto zipo, lakini niseme kwamba haikuwa rahisi pia kuifanya kwa sababu wakati na approach wale watu ilikuwa ni ngumu kutokana na kila mtu alikuwa nilimpata kwa muda wake, kutokana na kila mtu alikuwa sehemu yake. Kuna Mtafya alikuwa Mbeya, ikabidi msubiri Mtafya atoke Mbeya mpaka Dar es Salaam tufanye chorus. Lakini pia Moni wakati namcheki alikuwa anazunguka sana kipindi kile, haikuwa rahisi kumpata, lakini appointment alionipa niliweza kukaa nikavumilia mpaka alipofika tukafanya project ikamilika. Lakini pia project haikuwa rahisi kukamilika studio kwa sababu ilifika time niliweza kukaa studio siku 7 bila kuoga, bila kubadilisha nguo. Hiyo yote napambania kazi yangu iweze kukamilika, na ndio maana kazi ilivyotoka imeweza kufungua milango ambayo sikuweza kuitarajia wala kuamini kama milango yangu ilifunguka namna hii. Nyimbo ya Leo Mbinguni inazungumzia nadhani ni uhalisia wa maisha yangu. Hiyo ni situation ambayo imenikuta kupitia mamangu mzazi, ambapo mamangu alikuwa anaumwa. Sasa kutokana na ile situation nilikuwa naiona kwa mamangu anaumwa, kupumua changamoto, namna alivyokuwa anaipambania roho yake. Kwa hiyo ndio maana nasema kuishi duniani tumechoka, leo tunaondoka, tunaenda kwa Mungu. Ni namna iliyotokea kwa mamangu. Kwa hiyo nikaona kwamba bwana, leo tumechoka, tunaenda kwa Mungu. Kwa hiyo nadhani kila mtu, hakuna anayetamani, hakuna sio tamani kwenda mbinguni, kila mtu anatamani kwenda mbinguni. Sema kwamba kila mtu ataenda kwa wakati wake na kwa muda wake. Lakini nyimbo yangu inapatikana kwenye YouTube. Ukiingia YouTube ukaandika Leo Mbinguni inakuja videos. Lakini pia ukiingia kwenye digital platforms ukiandika Leo Mbinguni inakuja, au ukiandika TIMBBER ROZEE, T I M B B E R Rozee unaipata. Na pia kwenye mitandao ya kijamii natumia Instagram natumia TIMBBER ROZEE, TikTok natumia TIMBBER ROZEE 1, Facebook and page natumia TIMBBER ROZEE.
Yeah, that's TIMBBER ROZEE bana, umemsikiliza hapo kupitia Countdown ya JEMBEKA 20. Brand new song ya kwake TIMBBER ROZEE alongside Mtafya pamoja na MONI CENTROZONE tokea Dom City Town inaitwa Leo Mbinguni. Tayari inapatikana kupitia majukwaa yote ambayo yanatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza muziki. So go and check it out, tuendelee kuenjoy muziki mzuri kutokea kwake TIMBBER ROZEE. Lakini right now.